Cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 7 mstari ule wa 9 na kuendelea kidogo. Neno la Mungu lina maneno haya juu ya ile kambi la mbinguni. Sema, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa. Yaani kama ilivyokuwa katika Israeli, kila taifa, kila lugha na jamaa walitakiwa waende kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi. Vivyo hivyo mbinguni, anasema watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha walisimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Kipindi hicho matawi ya mitende pia Waisraeli waliyashika na mengine walijenga. Lakini mbinguni anasema aliwaona wakiwa na matawi ya mitende hawa watu kwenye kambi la mbinguni. Na anasema wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Ya Israeli kulikuwa na maskani ya Mungu ambao ndani yake kulikuwa na kiti cha enzi kwenye kile chumba cha patakatifu pa patakatifu, hata baadaye kwenye hekalu la Yerusalemu. Lakini mbinguni kiti cha enzi pia kitakuwepo. Anasema na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kiti cha enzi na za hao na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema. Sikiliza wimbo wanavyomsujudu na kuimba, wanabudu, wanasema amina, baraka na utukufu na heshima na shukurani. Haleluya! Na shukurani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao watamtumikia mchana na usiku, nao watamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake. Haleluya! Ataweka hema, atatanda hema yake juu yao. Wapendwa, hii ndiyo furaha ya kambi la mbinguni. Tutaimba tukisema shukrani anastahili kupewa Mungu. Natamani miongoni mwa hawa watu ambao wamepitia dhiki hii iliyo kuu, kana kwamba ni kipindi cha jangwa, tunaweka vibanda, lakini ipo siku tunaingia Kanaani ya mbinguni, kwenye nchi tuliyoahidiwa, nchi yenye maji ya uzima, na mwenye kiu atakata kiu yake milele. Natamani tunapotoa sadaka zetu tujue ya kwamba tumejiwekea hazina huko tutakakokwenda. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu, amina. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunahitaji kukurudishia shukrani kwa njia ya matoleo. Nikusina ukuomba kama ilivyo ahadi yako ya kwamba tukifanya tunajiwekea hazina mbinguni, huko ambako tutakako kwenda kukuabudu na kukaa kwenye kambi la mbinguni, tukisema heshima, uweza, nguvu, shukrani na utukufu una wewe milele zote. Tunakusina kuomba Utawale ibada hii na utukumbuke katika ufalme wako. Katika jina la Yesu, amina.
Tutakuwa tukiimba wimbo namba 94 tunapoleta sadaka zetu. Namba 96 tusimame.
Namba 96, tusimame wote.
Baba yetu, Mungu wetu, wewe unastahili kupokea utukufu na shukurani. Wewe ambaye tumekutolea sadaka hizi za shukurani, imekuwa ni mali yako sasa, kwa sababu inaenda kufanya kazi yako ya utume ya Injili duniani kote. Nikusina kuomba, timiza ahadi zako kwetu. Kule tulikotoa, kama ni nyumbani, nyumba ikawe na amani. Kama tulishirikiana katika ndoa, ndoa ikawe na furaha. Kama ni kwenye biashara, biashara ikabarikiwe na kuzaa biashara nyingine nyingi. Kama ni kwenye ajira, ajira zetu zikawe ni ajira zenye faida. Kama ni habari ya kazi yoyote ile ya mikono, ikiwe zaidi na zaidi. Ninaomba Yesu, hata kama imetoka tu, lakini kuna maombi kadha wa kadha yalikuwa hayajajibiwa. Kuanzia sasa ninakuomba maombi ambayo ni ya muda mrefu watu wako walikulilia, Yesu, kupitia sadaka hii pata kuwatendea na wakauone mkono wako. Hata kama ni magonjwa yakatoweke kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu umesikia. Sante kwa sababu umetenda. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Makambi mtaa wa Capri Point 2023.
Yesu anakuja, jihusishe.
Yesu anakuja, jihusishe.
Makambi Capri Point 2023.
Makambi mtaa Capri Point 2023.
Yesu anakuja, jihusishe.
Yesu anakuja, jihusishe.
Makambi Capri Point 2023.
Nami niwakaribisheni katika ibada ya mchana wa leo, ikiwa leo ni siku ya sita, siku ya tano tangu kuanza kwa kambi hili la mtaa wa Capri Point la Nyamagana jijini Mwanza. Na sasa nikukaribishe katika kipindi cha matendo ya kanisa. Uhali gani mtazamaji unanitazama hivi sasa Star Region kupitia Sifa International Media, Mahubiri TV na Power Request Online TV, lakini pia Bubombi ya SDA Choir. Aniukaribishe katika kipindi cha matendo ya kanisa ambapo tumekwisha kusikia fungu kuu kutoka kwa Jafeti Majukano lilokuwa anatoka katika kitabu kile cha Marko 8 na lile fungu la 34. Ombi kuu tumepata toka kwa Marco Barnabas. Somo la sadaka na shukrani limeletwa kwako na mchungaji wa mtaa Sabato Jonathan. Na sasa napenda nimlete kwako mtumishi wa Mungu toka kule jiji la Arusha, anakuja na somo linalosema wewe ni mshiriki au ni mfuasi, na si mwingine ni Pastor David Makoye. Kaa mkao kubarikiwa ili upate kufahamu kama wewe ni mshiriki ama ni mfuasi wa kwenda mbinguni.
Naam, barikiweni sana. Na nyuma yangu kuna kwaya ya Waadventista wa Sabato Bubombi. Hii ni kwaya iliyotujia kutoka kule Mara Conference, ule mtaa wa Sakawa. Wanakuja na wimbo mzuri unaosema tunaishi siku za mwisho. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unachopaswa kufanya hivi sasa ni kuandaa moyo wako, kuandaa Biblia yako, kuandaa kitabu chako, lakini ambacho unapaswa kufanya kizuri zaidi ni kulike, kushare na kusubscribe. Uzuri wake ni kwamba utabariki watu wengi sana kuendelea kufuatilia mahubiri haya. Anaongea pamoja naye hivi sasa ni George Edward.
Stella William, tubarikiwe na ibada ya mchana wa leo.
Amina.
Siku za mwisho, siku za hatari, maasi kuzidi, watu wamemuacha Mungu kwa mfano wa Sodoma Gomora. Watu wametenda machukizo, hapana atendaye mema. Sawa na wakati wake Nuhu, hukumu ya Bwana karibu. Kizazi kilichopotoka wamelivunja agano la Bwana Mungu. Tunaishi siku za mwisho, siku za hatari, maasi kuzidi, watu wamemuacha Mungu kwa mfano wa Sodoma Gomora. Watu wametenda machukizo, hapana atendaye mema. Sawa na wakati wake Nuhu, hukumu ya Bwana karibu. Kizazi kilichopotoka wamelivunja agano la Bwana Mungu. Ingawa Bwana Mungu mwingi wa rehema, hukumu yaja, sababu wanadamu wameikaidi sauti yake. Sauti yasikika, mcheni Mungu, mtukuzeni aliye muumba wa vyote. Dhambi imekithiri kama Sodoma, wamelivunja agano la Bwana. Paza sauti kama tarumbeta, mwenye sikio atubu aache dhambi. Mlio wa Mungu tengenezeni njia, mfanyieni Bwana ibada ya kweli, tukimngojea Bwana wa mavuno, nasi tusije kuwa wa kukataliwa. Ingawa Bwana Mungu mwingi wa rehema, hukumu yaja, sababu wanadamu wameikaidi sauti yake. Sauti yasikika, mcheni Mungu, mtukuzeni aliye muumba wa vyote. Dhambi imekithiri kama Sodoma, wamelivunja agano la Bwana. Paza sauti kama tarumbeta, mwenye sikio atubu aache dhambi. Mlio wa Mungu tengenezeni njia, mfanyieni Bwana ibada ya kweli, tukimngojea Bwana wa mavuno, nasi tusije kuwa wa kukataliwa. Watu wasiopenda Mungu, wapendao fedha, wajitukuzao, wazifuata njia zao, wamemchukiza Bwana Mungu. Ndoa za jinsia moja kichukizo, kweli dunia yalemewa, wameziacha sheria za Mungu, wakizifuata njia zao. Dhambi imeleta laana, dunia yaomboleza, yafika mwisho. Watu wasiopenda Mungu, wapendao fedha, wajitukuzao, wazifuata njia zao, wamemchukiza Bwana Mungu. Ndoa za jinsia moja kichukizo, kweli dunia yalemewa, wameziacha sheria za Mungu, wakizifuata njia zao. Dhambi imeleta laana, dunia yaomboleza, yafika mwisho. Ingawa Bwana Mungu mwingi wa rehema, hukumu yaja, sababu wanadamu wameikaidi sauti yake. Sauti yasikika, mcheni Mungu, mtukuzeni aliye muumba wa vyote. Dhambi imekithiri kama Sodoma, wamelivunja agano la Bwana. Paza sauti kama tarumbeta, mwenye sikio atubu aache dhambi. Mlio wa Mungu tengenezeni njia, mfanyieni Bwana ibada ya kweli, tukimngojea Bwana wa mavuno, nasi tusije kuwa wa kukataliwa.
Wa rehema, hukumu yaja, sababu wanadamu wameikaidi sauti yake. Sauti yasikika, mcheni Mungu, mtukuzeni aliye muumba wa vyote. Dhambi imekithiri kama Sodoma, wamelivunja agano la Bwana. Paza sauti kama tarumbeta, mwenye sikio atubu aache dhambi. Ndio wa Mungu, tengenezeni njia, mfanyieni Bwana ibada ya kweli, tukimngojea Bwana wa mavuno, nasi tusije kuwa wa kukataliwa. Ingawa Bwana Mungu mwingi wa rehema, hukumu yaja, sababu wanadamu wameikaidi sauti yake. Sauti yasikika, mcheni Mungu, mtukuzeni aliye muumba wa vyote. Dhambi imekithiri kama Sodoma, wamelivunja agano la Bwana. Paza sauti kama tarumbeta, mwenye sikio atubu aache dhambi. Ndio wa Mungu, tengenezeni njia, mfanyieni Bwana ibada ya kweli, tukimngojea Bwana wa mavuno, nasi tusije kuwa wa kukataliwa.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Punga mkono tusalimie, haleluya. Wangapi wanashukuru kwa ajili ya waimbaji wote ambao wamekuwa wakiimba katika kambi hili? Bwana wabariki sana. Siku ya leo tunashukuru sana Mchungaji Barnaba pamoja na mke wake wametutembelea. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana akubariki sana Pastor. Ni katibu wa chama cha wachungaji wa South Nyanza Conference. Tunashukuru sana, tunapata nguvu. Kwa sababu muda wetu unakwenda kwa kasi, tulipaswa wakati huu tunaelekea kukamilisha somo la mchana huu. Hata hivyo, kwa sababu Mungu ndiye mtawala wa muda, tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Somo la leo linasema la mchana huu, je, wewe ni mshiriki au ni mfuasi? Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wema wako na upendo wako. Katika saa hii ya pekee tunahitaji kujifunza maandiko matakatifu. Tunaomba wewe utufundishe. Tafsiri neno hili sawasawa na hitaji la kila mmoja wetu. Litujenge, lituimarishe, lituhuishe na kutupatia nguvu kwa ajili ya kutazama wewe. Lakini zaidi ya yote litutayarishe kuja kwako mara ya pili. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Wale ambao tulikuwepo jana wakati wa mchana tulizungumza, nadhani ni jana tulizungumza habari za watu na wana wa nani? Wangapi mlikuwepo? Watu na wana wa Israeli katika safari yenye mchanganyiko.
Walipoanza wana wa Israeli katika safari yao ya kuelekea kule Kanani, wakajichomeka, wakawateka nyara watu, nao hawakuwa haba, walikuwa ni wengi, na inaweza ikasadikiwa kwamba ni wengi kuliko hata hao wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa kama zaidi ya milioni 2 hivi tulipopiga mahesabu ya makadirio. Lakini tukagundua kwamba katika makurupu hayo makubwa au katika makundi hayo makubwa mawili kulikuwa na watu waliokuwa waanzilishi wa migomo katika safari, na waanzilishi wakubwa wa migomo ambao ulikuwa ni mtego kwa wana wa Israeli walikuwa ni watu. Tulisoma mafungu kila wakati na mpaka wakafikia hatua ya kugoma, hawaendi, na wakaomba kwamba mambo mawili. Moja ilikuwa ni ombi lenye masehemu mbili, la pili ulikuwa ni mkakati. Ombi lilikuwa na mambo mawili, aidha wakafie Misri au wafie wapi? Jangwani. Mkakati ulikuwa unasema kwamba wanataka wafanye, watafute wakili, watafute akida mwingine wa kuwaongoza. Walitaka uongozi mwingine, na uongozi huo uwarudishe wapi? Misri. Kwa hiyo wakawasilisha, Mungu akakubali ombi lao, akasema Misri hamtarudi, Kanani hamtaenda, maana mmesha hapa hamwendi na mna mkakati wa kurudi, lakini kwa sababu mmeleta maombi mawili, kufia Misri au kufia jangwani, na ninyi kwa sababu mnataka kufa mtafia jangwani. Wote wakaisha, lakini vijana wawili walisimama imara. Bwana asifiwe sana. Mungu hajali, anachoangalia ni roho ya unyenyekevu, ni roho ya utii, ni roho ya imani. Vijana wawili, Mungu akasema hawa wataingia katika nchi ya Kanaani pamoja na watoto watakaozaliwa njiani ambao hawatakuwa na manunguniko na uasi walioufanya. Wa 34.
Neno la Mungu linasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia,
Ndio. Akawaambiaje?
mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate.
Aha. Hapa tunamwona Yesu akiwa anafanya jambo fulani na anatoa maelekezo fulani. Hebu nisome hili fungu, lina watu wa matabaka mawili. Sijui kama mmeliona. Linasema akawaita mkutano, hilo moja, pamoja na nani? Pamoja na nani? Mnasoma pale wana. Kwa hiyo kuna genge moja linaitwa la mkutano na kuna kundi la pili linaitwa la wanafunzi. Sasa akawaita wote kwa pamoja, wote akawaita kwa pamoja. Maana anasema akawaita mkutano pamoja na wanafunzi, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, halafu anifuate. Yesu alipokuwa hapa duniani akifanya kazi zake alizungukwa na magenge mawili siku zote. Genge moja la mkutano, wakati mwingine ametumia lugha inayoitwa makutano, lakini kundi jingine la wanafunzi, na hawa wanafunzi ni wa kwake. Lakini katika aya hii tunaona makundi haya yote yako kwa Yesu. Ni kweli au si kweli? Wote wamekwenda kwa nani? Lakini wamegawanyika sehemu ngapi?
Sehemu mbili.
Wengine wanaitwa mkutano, wengine wanaitwa wanafunzi. Lakini kinachofuata ni hiki: Yesu anashughulika na wapi? Yesu anashughulika na wote, anashughulika na wote. Kwanza wote amewaita. Bwana asifiwe sana. Wote amefanya nini? Amewaita. Lakini la pili, wote anawaambia cha kufanya, na anawaambia mambo machache ya kufanya hapa. Anawaambia hivi, Mtu yeyote. Sasa hapa anawaunganisha wote kwa kuwaita mtu yeyote. Mtu yeyote. Kwa hiyo ujumbe wake unakwenda kwa mkutano, ujumbe wake unakwenda kwa wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Lakini nifafanue kidogo neno hili ambalo limetafasiriwa kama wanafunzi. Katika lugha ya asili wanaita mathetes. Mathetes ina maana, unajua ukisema wanafunzi katika Kiswahili watu wanaweza kuelewa tofauti. Maana katika Kiswahili kuna pupils, wale wa primary mnawaita nani? Kwa Kiswahili mnaita nini? Kwa Kinyantuzu cha wazungu, si ndio pupils? Halafu students nao ni nani kwa Kiswahili? Wanafunzi, si ndio? Hao ni wa wapi? Wa kuanzia ngazi za sekondari, si ndio? Na kwenda chuo kikuu, si ndio? Hao wote wanaitwa students. Si kwa nini hao waita pupils na hao? Sasa ukizungumzia hivyo, ukisema wanafunzi kwa Watanzania na hasa waliozoea Kiswahili na waliokulia kwenye Kiswahili, picha na taswira na uelewa unaokuja ni watu ambao wanakaa chini ya mwalimu wakifundishwa kwa masharti na kadhalika, wanakaa darasani, si ndio maana yake hiyo? Inakuja uelewa wa kishule shule. Lakini katika Biblia kuna maneno ambayo yametamkwa yakimaanisha hili. Kwa hiyo walipokuwa na tafasiri wakaita wanafunzi, lakini tafasiri ambayo ingefaa kwa Kiswahili walikuwa wanatakiwa pale iseme wafuasi. Bwana asifiwe sana. Mfuasi, wafuasi. Wafuasi, hivi wanafunzi wa shule ni wafuasi? Ni wafuasi? Si wanafunzi? Wanajifunza. Na wafuasi wanafanya nini? Kuna tofauti ya kusema mwanafunzi, ingawa neno hili limetafasiriwa pale, na mfuasi. Unajua mfuasi ni mtu ambaye anaweza kufuatisha mambo anayoyafanya bwana wake. Bwana asifiwe sana. Huyu anaitwa mfuasi. Unajua hata katika ulimwengu wetu tuna wafuasi wengi. Katika dunia hii kuna wanasiasa, na mwanasiasa yeyote akianzisha chama chake anataka apate nani? Wafuasi. Hivi huwa anatafuta wanafunzi? Kwa hiyo mnaanza kuona tofauti ya mfuasi na nani? Na mwanafunzi. Hawatafuti wanafunzi, wanatafuta wafuasi. Kwa nini wafuasi? Kuna tofauti tena kama mtu ataanzisha chama cha ushirika, je, huwa anatafuta wanafunzi au anatafuta wanachama? Kuna tofauti kati ya mfuasi na mwanachama. Halo. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mfuasi na mwanachama. Lakini mtu akiitisha mkutano wa semina na akaalika watu wakaje pale kwenye semina, hao wanaitwaje? Mmepotea sasa. Washiriki wa semina. Kwa hiyo Kiswahili unakuta kinacheza na maneno mfuasi, mwanafunzi, mwanachama na nini tena? Na hicho ni Kiswahili kina maneno hayo. Sasa mnisikilize kwa makini. Yesu akawaita mkutano na wanafunzi wake. Na somo letu inasema wewe ni mshiriki au mfuasi. Yesu aliwatambua makundi yake aliyokuwa nayo. Kwanza kundi moja linaitwa mkutano na la pili linaitwa wanafunzi wake.
Sasa katika maneno haya, kama nilivyosema, nilipokuwa nasoma Biblia nikajaribu kuangalia kwenye Biblia ya Kiswahili neno la wafuasi. Neno wafuasi limetajwa mara 9 katika Biblia yangu ya Kiswahili. Lakini neno washiriki, neno washiriki limetajwa mara 4. Bwana asifiwe sana. Na nikaangalia maudhui yanayotajwa kama washiriki. Unakuta washiriki, anasema washiriki wa neema, si washiriki wa dini, washiriki wa kitu fulani, wana participate, wanakuwa ni sehemu ya jambo hilo, wanashughulika na jambo hilo, washiriki. Lakini wafuasi wamezungumzwa mara 9, ni neno hili limetumika mara 9. Lakini neno la umoja mshiriki liko mara moja tu katika Biblia. Neno mshiriki liko mara moja na liko kwenye Zaburi 29, nadhani fungu la 25 hapo, ambalo linahusika na mshiriki wa wizi. Mshiriki wa nini? Wa wizi. Kwa hiyo maneno haya mshiriki na mfuasi yamo katika Biblia. Lakini je, swali tunalojiuliza katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la nani? Sasa narudi kwetu. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato maneno haya huwa yanatumika. Lakini ngoja niwaambie, mtu anapobatizwa, tuko pamoja eh? Mtu anapofanya nini? Anapobatizwa na anaingizwa kwenye daftari la majina, huwa ni majina ya wafuasi au ya washiriki? Aha, kwa hiyo tuna washiriki wa kanisa, si ndio? Halo, tuna nini? Huyo mshiriki wa kanisa ni yule aliyebatizwa na jina lake likaingizwa kwenye orodha ya washiriki wa nini? Swali ni hili, yule ambaye hajabatizwa ni nani? Eh? Ni nani? Ni mwanafunzi? Mnawaita hivyo kweli wanafunzi? Ndiyo, nakubaliana na nyinyi, mnawaita wanafunzi wa darasa la nini? Je, halina maana mfuasi, ni wanafunzi wa darasa kama wale wanafunzi wa shule. Na wakati mwingine walikuwa wanapewa mitihani, si ni kweli? Na hata akitaka kubatizwa lazima apate kamtihani, si ndio? Kuna maswali yanatakiwa yajibu, si ndio? Ni wanafunzi kama wa shule, sio kwa mantiki ya wafuasi. Lakini sasa ni nani? Labda niwaulize hili. Hawa walioingizwa mle kwenye ushirika ni wafuasi? Ni washiriki wa nini? Sio nani? Sio washiriki, sio wafuasi, si ndio? Sio wafuasi. Kwa hiyo wanapoingizwa kwenye ushirika au kwenye kanisa, kwenye orodha ya wale watu, wanaitwa washiriki wa kanisa. Sasa sikilizeni. Hili neno mshiriki wa kanisa limeanza kutumika lini? Nitawapeleka historia fupi tu kidogo, halafu baadaye tuangalie. Na mimi nataka leo tujitathmini vizuri zaidi. Historia ya neno mshiriki ndani ya Ukristo lilianza zamani. Neno hili mshiriki katika matumizi yake ya asili linapatikana katika Biblia, katika Agano Jipya. Paulo hakutumia neno mshiriki, bali alitumia neno kiungo akizungumzia kanisa katika matumizi ya mfano wa mwili wa Kristo, yaani ile kanisa likiwa kama mwili wa Kristo. Yaani akielezea kanisa kama mwili mmoja ulio na viungo vingi, yaani wale waumini waliomwamini Yesu. Haya ni maelezo mazuri yanayowakilisha watu kutoka sehemu mbalimbali na wa aina mbalimbali walioungana kwa hiari yao kwa Kristo. Na huo ndio ulikuwa ufahamu wa mitume na nyakati zote.
Wakati wa mitume hao, wakati kanisa la Ukristo lilipoanza. Lakini wakati wa mfalme Konstantini wa Rumi kulitokea mabadiliko katika orodha ya watu wanaomwamini Yesu Kristo waitweje. Sikiliza. Kadiri kanisa lilivyoendelea katika historia, mambo mapya yalitokea na matumizi ya neno mshiriki yakaanza, yaliibuka. Kuna mambo mengi mapya yaliweza kutokea wakati huo. Kwa muda wa karne nyingi, wakati utamaduni, serikali na kanisa vikiungana pamoja, kanisa lilionekana kama shirika. Bwana asifiwe sana. Kanisa likaanza kuonekana kama shirika wakati wa himaya za Kirumi na utamaduni na mambo ikalipojichanganya, likatambuliwa na serikali kama shirika. Na linapokuwa shirika, watu wanaoitwa washarika au washiriki au washirika. Bwana asifiwe sana. Washirika hao kwa lugha nyingine wanaitwa wanachama. Tuko pamoja? Na wanachama, huyo mwanachama kama ni shirika, yalikuwepo mashirika mengine mengi. Hata leo tuna mashirika mbalimbali. Kuna shirika hili, kuna mashirika ya CF, kuna nini nyingine? LAPF ilikuwepo hapo, na nini jingine? PPF, eh? PPF. Sasa wale watu ambao wameingia kwa hiari kutokana na manufaa wanayoyapata kwenye mashirika hayo, wana utaratibu wao wa kuingia katika wanachama huo. Hao wote wanaitwa wanachama au kwa lugha ya Kinyantuzu cha wenzetu members. Si ndio kweli eh? Wanaitwa nini? Member. Wala huwezi kusema ni wafuasi. Ufuasi unakwenda sambamba na itikadi. Ufuasi unakwenda sambamba na imani. Bwana asifiwe sana. Lakini unapoingia kwa kupendezwa na masharti na huduma zinazotolewa kwenye shirika hilo, unaangalia wanachama kwamba na mimi niwe nani? Mwanachama. Sasa lengo la mwanachama ni nini? Lengo la mwanachama anapoingia katika chama chochote chenye malengo fulani, moja, anataka apate huduma kutoka kwenye shirika hilo. Ni kweli au sio kweli? Ya pili, anataka apate manufaa kwenye shirika hilo. Lakini sikiliza sasa, mashirika mengi ulimwenguni yanayotoa huduma mbalimbali, unapokuwa unaingia kama mwanachama lazima ulipe kiingilio. Ni kweli au sio kweli? Ulipe nini? Kiingilio. Na unapolipa kiingilio unahesabiwa kama mwanachama. Na ili uendelee kuwa hai kama mwanachama, kuna malipo, kuna ada wakati mwingine za kuwa unalipa kila wakati. Ndipo wakutambue ya kwamba na wewe ni mshiriki mwaminifu uliye hai katika chama hicho. Kwa hiyo kanisa nalo, kwa sababu lilikuwa inahubiri Injili, na nyakati zile wale waliokuwa wanaingia kanisani walikuwa wanaingia kama wanachama. Halo, mnanielewa eh? Wanaingia kama nani? Wanachama. Kwa hiyo neno washiriki likaanza kutumika likitafasiriwa kutoka kwenye neno members. Members ni nini kwa Kisukuma? Kwa Kijaluo? Mwanachama eh? Wewe wakaingia kama wanachama. Sasa walipoingia kama wanachama, kwa sababu ya mabadiliko haya, neno mshiriki, memba au mwanachama lilichukua maana mpya. Asasi za kidini na za kidunia na taasisi mbalimbali zilianza kutafasiri wanachama wake sasa kama washiriki. Kwa kiasi kikubwa ufahamu na mtazamo wa ushirika ulilenga juu ya haki na manufaa ya uhusiano wa mtu na shirika lake. Katika mashirika ya kidunia, mwanachama au mshiriki hulipia dhamana ya ushirika ili mtu aweze kupata haki na mafao ambayo hutolewa na shirika, ikiwa ni pamoja na huduma za wataalamu Walioajiriwa na shirika. Kwa uelewa wa namna hii, hisia ya ushirika wa mtu ikiambatana zaidi na shirika, ikaambatana zaidi na shirika badala ya kuwa mfuasi wa Kristo. Watu waliogopa kupoteza ushirika wao na kanisa kuliko kupoteza ushirika wao na Kristo. Tuko pamoja? Kwa hiyo watu wakaanza kupata hisia ya kwamba aha, nimeingia kwenye kanisa, kwa hiyo nitunze wanachama wangu. Na ndio maana hata leo unaweza mkagombana na mtu na akakupiga ikiwa unataka kuondoa jina lake kwenye kitabu. Ni kweli au sio kweli? Lakini hajali kama ana ushirika pamoja na nani? Na Yesu. Lakini wa wanachama anaujali zaidi. Kwa hiyo neno hili mfuasi na mshiriki, neno mfuasi linawakilisha uhusiano na Kristo. Bwana asifiwe sana. Pamoja na itikadi. Neno mshiriki wa kanisa linawakilisha wanachama kwenye shirika hilo ulilojiunga. Sasa swali ni hili. Wewe ni mshiriki wa kanisa au ni mfuasi wa Kristo? Maana mfuasi anasikiliza Bwana wake anachosema na anafuata kinachosema. Sasa nataka tuangalie kuna tofauti gani kati ya mshiriki wa kanisa na mshiriki na mfuasi wa nani? Sasa mnisikilize kwa makini hapa. Tofauti kati ya mshiriki wa kanisa na mfuasi wa Kristo katika maisha, imani na falsafa ni kama ifuatavyo. Tofauti kati ya mshiriki wa kanisa na mfuasi wa nani? Wa Kristo. Tunapoyazungumzia hizi tofauti, sasa wewe utajipima kwamba mimi ni mshiriki wa kanisa au ni mfuasi wa Kristo. Tuko pamoja? Mshiriki wa kanisa katika maisha yake na katika ushiriki wake wa kanisa, amebatizwa na yupo kwenye kitabu na kila kitu yupo. Anafanya nini? Mshiriki hujitolea kwa shughuli za kanisa, lakini mfuasi anahudumia kanisa. Narudia, mshiriki anajitolea kwa kazi za kanisa, mfuasi anahudumia nini? Kuna tofauti ya kujitolea na kuhudumia, au nimewachanganya? Au nimewachanganya? Kuhudumia na kufanya nini? Kujitolea. Kuna tofauti gani? Tofauti imo ndani ya mawazo na fikra na falsafa. Huyu anayejitolea anatarajia kupata faida kutokana na shirika lake, lakini anayehudumia yeye analijali kama anavyoweza kumhudumia mtoto. Ni kwamba utume huo na huduma hiyo anaitoa moyoni, lakini huyu anaitoa kwa sababu ni mwanachama. Hiyo ndio tofauti yake. Sasa swala kujiuliza ni wewe unafanya nini unapofanya shughuli za kanisa au unaposhiriki kwenye mashughuli za kanisa, unajitolea au unahudumia? Hilo ni swali na kuachia, utajiuliza mwenyewe. Tofauti ya pili, msingi wa ufuasi au wanafunzi ni kufuata njia ya uzima, wakati ushiriki wa kanisa ni wanachama wenye kuzingatia kanuni na taratibu za dini zaidi inayotokana na tukio la kwenda kanisani. Mshiriki wa kanisa anaangalia taratibu na kanuni zote, sio vibaya, lakini huyu mwingine msingi wake hata wa kwenda kanisani haendi ili atimize kanuni za kanisa, anakwenda kwa sababu anamfuata Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tofauti ya mfuasi. Mfuasi, ziwepo kanuni, ziwepo taratibu, hizo kwake hazina shida. Na ngoja niwaambie jambo moja. Inasemekana kwamba mtu akiwa mfuasi wa Kristo lazima atakuwa mshiriki wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini mshiriki wa kanisa peke yake si lazima awe mfuasi wa Kristo, kwa sababu yeye amefuata nani?
Na ndio maana unaweza kukuta kuna watu ambao ni washiriki wa kanisa lakini sio wafuasi wa nani. Na ndio maana wakati mwingine mitazamo inakuwa tofauti. Wakiishi pamoja uwezo ukawajua nje na ndani, maana wote wanafanana, lakini katika falsafa za kuishi ni tofauti. Mfuasi anavyotenda kazi ni tofauti na huyu anavyofanya. Huyu anavyozingatia yale ambayo yapo kwenye utaratibu ni tofauti na nani? Na mshiriki wa kanisa. Mshiriki wa kanisa anaweza kuwa na madai mengi, lakini mfuasi anachoangalia ni kila ambacho Bwana wake anamtaka. Bwana asifiwe sana. Tofauti nyingine ya tatu, mshiriki wa kanisa ni mwendaji au mhudhuriaji kanisani. Kwani kuna ubaya kuhudhuria eh? Si ni sawa? Ili kutimiza nini? Wajibu wa kidini. Lakini mfuasi huenda kanisani kuabudu. Bwana asifiwe. Swali, wewe unapoenda kanisani kwenye makambi unaenda kufanya nini? Unaenda ili utimize wasije wakakuona wazee huendi? Unakwenda ili kusudi uonekane na wewe unahudhuria? Au unakwenda kwa sababu dini yako inataka uende? Au unakwenda kwa sababu Yesu amesema uende na unakwenda kumwabudu yeye? Mfuasi anakwenda kuabudu, mfuasi wa Kristo, lakini mshiriki anahudhuria ili atimize matakwa ya nini? Ya kidini. Haya. Nne, mshiriki wa kanisa huunganishwa na Mungu kwa shughuli za kidini na taasisi yake. Mfuasi anaunganishwa zaidi na Mungu kwa uhusiano. Kwa lugha nyingine, mshiriki wa kanisa anaweza asiwe na uhusiano kabisa na Mungu, yuko mbali kabisa na Mungu na uhusiano, lakini anatekeleza yale masharti ya kidini ili abakie kuwa mwanachama. Lakini mfuasi atatekeleza hayo, lakini hayo sio msingi wa kwanza. Yeye msingi wa kwanza ni uhusiano wake na Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Namba 5, washiriki wa kanisa wana mwelekeo wa kutaka uhuru katika safari yao ya imani. Wafuasi huwajibika katika safari yao ya imani. Huyu mfuasi anawajibika katika safari, huyu anataka uhuru katika safari. Na utajuaje sasa ni namna gani? Sikiliza, mshiriki wa kanisa hataki kuambiwa usifanye hiki au ufanye hivi, fanya. Anasema usiingilie, usiniingilie masuala yangu, wewe jali nini imani yako. Na wala hashughuliki na wewe. Akikuona na kunywa pombe, shauri yako, si ni wewe mwenyewe umeamua, una uhuru wako. Hashughuliki. Umefanya kosa, hawezi kuja kukuona, hawezi kukufuata ile ya Mathayo kwamba haja kuona kusaidia. Hawajibiki na hilo. Wewe unafanya mablanda yako, unafanya madudu yako, yeye naye ana mambo yake, lakini mradi wanachama wake umetunzwa, basi full stop. Lakini mfuasi akikuona unakwenda pembeni, anakufuatilia na anakuonya na anakusaidia, maana anajua nisipokuambia ninawajibika kwa Bwana wangu, maana ameniambia nifanye hivyo. Na ndio maana leo unaweza kukuta washiriki wengine hawataki hata kutembelewa, hawataki hata kuonwa, hawakimwona mwenzao hawamsaidii chochote, isipokuwa wanakwenda kupiga umbea pembeni. Hao ni washiriki wa kanisa tu, sio wafuasi wa Kristo. Mmekasirika? Sio wafuasi wa nani? Maana wana mambo yao, mradi wanachama upo. Wewe gusa wanachama wake uone yeye ni mwanachama wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Basi mengine hayo achana nayo. Ataenda piga ramli zake huko, ataenda afanye mbinu zake, atafanya vitu vyake kule, vyote atafanya, mradi wanachama umetunzwa na wasimuone, anafanya kisiri. Lakini mfuasi anawajibika kwa maisha yake na ya wengine, kuhakikisha tunakwenda katika ile kile ambacho Bwana amesema. Hiyo ndio tofauti ya mshiriki na mfuasi. Haya, namba 6. Washiriki wa kanisa wanaona imani yao kama suala la mtu binafsi kwa uhuru wake. Kama nilivyosema, wafuasi huitazama imani yao kama suala la kiwango cha juu cha kujitoa. Wao wanaona imani ni kujitoa kwa Yesu, lakini hawa wanaona ni suala la mtu binafsi. Namba 7, Washiriki wa kanisa hubakia huru kibinafsi, kujitegemea na kuwa na malengo binafsi. Wafuasi wanafuatilia jamii, kuingiliana na kiini cha maisha yao ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanahusika na jamii, wanaangalia jamii, wanaangalia jirani, wanamsaidia nini, wanafanya na wanafanya hivyo ili kutimiza wajibu wa Kristo, maana wanafuata kama Yesu Kristo alivyofanya. Namba 8, washiriki wa kanisa wanazingatia kazi ya kanisa. Ni wazingativu kwa kazi ya kanisa kama msisitizo mkubwa. Lakini wafuasi je? Wafuasi wanazingatia huduma ya kanisa ulimwenguni. Wao wanachoangalia ni huduma ya kanisa, sio tu kuzingatia kazi za kanisa, ni huduma kwa ulimwengu mzima. Bwana asifiwe sana. Jambo la 9, tofauti ya 9, washiriki wa kanisa wanaongozwa zaidi na nguvu za ulimwengu wa asili. Wafuasi wanaongozwa zaidi na nguvu za Mungu. Wao wanamtegemea Mungu zaidi. Hawa wanaweza kutumia mbinu zingine, wanaweza kutumia hila hila, wanaweza kutumia maarifa ya duniani na utaratibu na mifumo mingine ya kidunia, wanaweza kuifanya wakacheza nayo. Hao ni washiriki wa kanisa, sio wafuasi wa nani? Wa Kristo. Na tuko pamoja, na huwezi ukawajua hivyo kwamba huyu ni mfuasi, huyu ni Mkristo. Lakini Yesu anawaambia hivi, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane nani? Nafsi yake na afanye nini? Kwa hiyo hata wao hao washiriki wa kanisa wana nafasi. Yesu amewapa nafasi, amewapa fursa ya kumfuata yeye, na sharti ni moja: jikane nafsi yako, ujitwike na msalaba wako na umfuate. Sitazungumza sana mambo ya msalaba, lakini hapo zungumza kujikana nafsi, maana yake ni kujikabidhi kwa Yesu. Ni kwamba Yesu akutumia atakavyo. Na msalaba anapozungumzia, unajua wakati ule ukisema msalaba wakati wa Yesu, watu wanaelewa vizuri kuliko sisi. Wao ukishataja msalaba umetaja kifo. Ni sawa na kusema hivi, mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane nafsi yake na akajinyonge. Ndiyo maana yake hiyo. Au aende akanyongwe. Maana msalaba ilikuwa ni hukumu ya juu katika taifa la Kirumi ya kutesa wahalifu wakubwa ambao kifo chake ni kunyongwa kwenye mti. Kwa hiyo Yesu anapoambia uende ukanyongwe, watu walielewa, anasema kitu gani hiki? Lakini ndivyo anavyotaka. Maana yake nini? Ni kwamba fisha utu wako, uumbwe upya, ufufuke katika Yesu Kristo. Ndio maana yake. Sio kwamba uendelee na utu wa kale. Lazima usulubiwe, lazima ufe, lazima unyongwe, tamaa inyongwe, hasira inyongwe, kila kitu kinyongwe, hata maisha yako ya ovyo yanyongwe, tamaa zako zinyongwe, kila kitu kinyongwe. Ndio maana yake hiyo. Sio kwamba unabakiza bakiza unabakiza. Utabakiza kwa sababu wewe ni mshiriki wa nini? Umekuwa ni mwanachama tu. Na wakigusa unaona kama umegusa uzima, wakati hakuna uzima mle. Kwani hata yule mwizi msalabani alikuwa ameandikwa ushirika wapi? Lakini aliahidiwa ataenda wapi? Hiyo ya ushirika sisemi kwamba haina maana, ina maana kubwa kwa sababu ni ishara ya kuonyesha kwamba umemfuata Kristo kwa nje, lakini kwa ndani unatakiwa uwe mfuasi wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nisema mshiriki wa kanisa lazima, mshiriki wa kanisa anaweza kuwa mshiriki, lakini si lazima awe mfuasi. Lakini mfuasi wa Kristo haiwezekani akawa mfuasi na asiwe mshiriki. Lakini mshiriki peke yake anaweza asiwe mfuasi, na mkaendelea naye tu na kanisani anashiriki, anafanya shughuli zote. Namba 10, utofauti. Washiriki huwa wafanyakazi wa kanisa wanaojishughulisha na ukarabati na uboreshaji. Wafuasi wa Kristo wanajishughulisha na utume wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Hawa wengine naweza kuwa mfanyakazi, naweza nikabatizwa kwenye kanisa kwa sababu nataka niende nikawe muhazini wa kanisa hilo la Wasabato, na masharti lazima ubatizwe.
Niwe mwanachama, kumbe ni hivyo, nabatizwa. Halafu naomba kazi, si ndio eh? Si watanipa? Si ni mwanachama, lakini wanajua kwamba mimi ni mfuasi wa Kristo kweli. Na matokeo yake nitaiba umo kama Yuda. Au nitafanya ninavyoona mwenyewe, kwa sababu mimi sio mfuasi wa nani, lakini ni mshiriki wa kanisa. Tofauti nyingine. 11. Washiriki wa kanisa wanategemea wachungaji na walimu kwa ajili ya huduma. Wafuasi wa Kristo wanategemea mwili wa Kristo katika huduma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawa wanategemea wachungaji, na ndio maana wanadai wachungaji hawatutembelei, mashemasi hawatutembelei, kwa sababu anajua kwamba ninalipa ada zangu za zaka. Anazichukulia zaka kama ada na sadaka kama ada. Kwa hiyo ana haki ya kuletewa huduma, maana yeye ni mshiriki wa shirika la Seventh Day Adventist Church, sio mfuasi wa Kristo. Mfuasi wa Kristo haangalii hivyo. Japo hivyo anavifanya, anavifanya kwa malengo gani? Anavifanya sio kwamba apate hiyo huduma, anazifanya kama sehemu yake ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 12. Washiriki wa kanisa wanasisitiza kuendeleza mipango na programu. Wafuasi wa Kristo wanasisitiza kuendeleza huduma. Haleluya. 13. Washiriki wa kanisa wanajiona kuwa wamiliki wa mali zao. Wafuasi wa Kristo wanajiona kuwa mawakili wa mali za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Namba 14. Washiriki wa kanisa wanaridhika kutoa, washiriki wa kanisa wanaridhika kutoa kulingana na kiwango chao. Wafuasi wa Kristo wamejitoa wenyewe na wanatoa sehemu ya 10 na zaidi. Bwana asifiwe sana. Hawa ni wafuasi. 15. Washiriki wa kanisa husimama na Yesu kama mwokozi wao. Sikiliza. Washiriki wa kanisa husimama na Yesu kama nani? Mwokozi wao. Wafuasi je? Wafuasi wa Kristo wanamfuata Yesu kama Bwana wao. Hawa washiriki wamesimama na wanasema nasimama na Yesu kama mwokozi wangu. Hawaendelei. Lakini wafuasi wanamfuata Bwana wao. Wanamjua Bwana wao na wanafuata nyayo zake kwa uaminifu, maana ni wafuasi. Swali, ni mfuasi au ni mshiriki? Ambaye unasimama Yesu ni kama mwokozi wako, sawa, lakini sio Bwana wako. Kuna tofauti ya kumfanya kuwa Bwana wako na kuwa nani? Mwokozi wako. Mwokozi anaweza kuokoa alafu mkaachana. Halo? Umeingia kwenye shida ndio, kwenye matatizo, akaja akakuokoa, akisha niokoa sasa amemaliza kazi yake. Sasa endelee na biashara zake na mimi niendelee na nini? Tutasalimiana baadaye. Maana sio Bwana wangu. Lakini Bwana humwachi, huyo ni Bwana wako, utamfuata. Wafuasi wanamfuata Yesu kama Bwana wao. Na ndio maana sauti yao haiondoki kuisikia. Mwana wanatembea naye. Lakini hawa wanamtambua Yesu kama mwokozi wao. Ameniokoa, ameniokoa. Si ndio hivyo eh? Ataimba vizuri ameniokoa, ameniokoa, lakini sio Bwana wake. Na wala hamfuati. Huyo ni mshiriki wa nini? Wa kanisa. Sikiliza 16. Washiriki wa kanisa hawavunji Sabato. Ni kweli au sio kweli? Eh? Washiriki wa kanisa hawavunji Sabato. Lakini wafuasi je? Wafuasi wa Kristo wanatunza Sabato. Umeona tofauti hiyo? Mshiriki wa kanisa havunji nini? Lakini mfuasi anatunza nini? Sasa utaniuliza, mchungaji, una maana gani hiyo? Maana yake ni hii. Wanakuja kanisani Ni kwa sababu kanisa limewaambia usipokuja tunakufuta nini? Ushirika. Kwa hiyo hawezi kuivunja Sabato, maana atafuta nini? Ushirika. Ikiwa itatokea siku moja kanisa liseme sasa, sikiliza ninyi washiriki wa kanisa ambao mmebatizwa na mnaikubali Sabato, yeyote ambaye atapenda kufanya kazi zake, tumeondoa utaratibu wa kumfuta mtu akifanya kazi siku ya nini? Ya Sabato. Wachungaji ndio mtajua mfuasi ni yupi na mshiriki wa kanisa ni yupi. Wataenda kwenye biashara kwanza kule, halafu wanakuja kwenye ibada, si ndio eh? Hao ni washiriki. Au niseme kitu gani kingine? Hiyo inatosha. Lakini nitaka kusema tu kwamba amri zozote za Mungu zile inawezekana unazitunza si kwa sababu unazipenda, lakini kwa sababu ya mazingira yanakulazimisha na maelekezo yanakulazimisha. Hui kwa sababu serikali itakukamata, lakini ingeachiwa ungemkaranga mtu mmoja hapa, maana amekuudhi mno. Lakini unashindwa kwa sababu kuna nini? Kuna sheria zingine zinakukandamiza hapa, lakini umechukia ile mbaya. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo washiriki wa kanisa hawavunji Sabato. Kuna tofauti ya kutokuvunja na kuna tofauti na kutunza. Kutunza ni kitu unachokipenda. Kutunza ni kitu unachokifurahia. Kutunza ni kitu ambacho kimekuwa sehemu yako, unakiona cha thamani. Lakini kutokivunja ni kwa sababu umeambiwa usikiguse, usikivunje. Basi na ukikivunja ninakupiga makofi, unaacha kwa sababu ya kuogopa nini tu? Makofi. Sasa hapo hutunzi Sabato, ila huvunji nini? Sabato. Na mwisho, washiriki wa kanisa ni Wakristo wa siku ya Sabato, wafuasi ni Wakristo wa maisha yao yote. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anataka tufanye nini? Yesu anatuita kufanya nini katika haya? Anachokihitaji ni nini? Naomba mtu mmoja anisomee katika kitabu vitabu vifuatavyo. Naomba msomaji wangu ufungue tunapoelekea kumaliza. Fungua, nitakwambia kusoma baadaye. Fungua kitabu cha Timotheo ya kwanza, wa Thesalonike wa kwanza sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 4 mpaka wa 6. Baadaye tutakwenda Waibrania 6 na mstari wa 11 mpaka 12. Lakini tunachohitajika ni kujiuliza wewe mwenyewe, tofauti hizo kati ya wafuasi wa Kristo na washiriki wa kanisa zimekusaidia nini katika maisha yako? Nini umekitambua? Kila mmoja afanye tathmini yake mwenyewe kwamba mimi katika hapa kwenye kanisa, pamoja na kubatizwa miaka mingi, mimi ni mfuasi au ni mshiriki tu wa kanisa? Na hiyo hatuna kitu cha kupima zaidi. Kipimo unacho wewe mwenyewe na Mungu wako. Na nakusihi ni aheri uwe mfuasi wa nani kuliko kuwa mshiriki tu wa kanisa. Ni vizuri kuwa mshiriki wa kanisa, lakini uwe mshiriki na mfuasi wa kanisa. Tena uwe mfuasi wa kanisa na ushirika lazima utakuwepo. Naomba sasa usome Timotheo ya Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa 4 mpaka 6. Soma.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, sikilizeni wito huo.
kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu,
Kwa maana ninyi mnaopendwa na Mungu,
twajua uteule wenu,
Mungu ametuteua, Mungu amekuteua uteule wenu. Wewe hapa umeitwa, maana hata Yesu aliwaita makutano. Hakuna mtu ambaye amekuja kwa Yesu bila wito. Kila mmoja ameitwa, kila mmoja ameteuliwa. Bwana asifiwe sana. Wala usija hata kama bado wewe ni mshiriki tu, lakini umeitwa. Wewe ni mteule. Na sasa kama ni mteule, unatakiwa uende wapi zaidi? Songa mbele kusoma ya kwamba
ya kwamba injili yetu haikuwafikia
injili haikukufikia, haikukufikia katika maneno peke yake, bali Na katika nguvu za Roho Mtakatifu.
katika maneno tu, bali na katika nguvu Na katika Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Na uthibitifu mwingi.
Na uthibitifu mwingi umeuhakikisha, umeuona ukweli wote, unaujua, unaufahamu na kila kitu, na umeitwa na Yesu Kristo. Wala hujakosea kuja katika kanisa, wala hujakosea wito huo, uko mahali sahihi na Yesu amekuita. Endelea.
Anasema, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu.
Yeah. Ehe. Mstari wa ngapi ule?
Naingia wa 6.
Ehe, ndio.
Nanyi mkawa wafuasi wetu
Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana.
na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno
Ulipolipokea neno unatakiwa kuwa mfuasi.
katika
Ehe,
ziki nyingi pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu,
katika dhiki nyingi na furaha ya Roho Mtakatifu.
hata mkawa kielelezo kwa watu wote.
Na unatakiwa kuwa kielelezo kwa watu wote wanaokutazama, wajue ya kwamba huyu anafanana na Yesu Kristo, ni mfuasi wa Yesu Kristo. Unakuwa kielelezo katika jamii, kielelezo kazini, kielelezo chuoni, kielelezo shuleni, kielelezo kwa majirani, na watu wakikutazama wanasema huyu anamfuata Yesu, huyu anafanana na Yesu, ni mfuasi wa Yesu, sio mshiriki tu wa kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa mfuasi unabadilika, unafanana na nani? Na Yesu Kristo. Ehe, umemaliza?
Mstari wa 7 narudia. Hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio,
Mkawa kielelezo kwa watu wote
katika Makedonia na katika Akaya.
Waebrania 6 fungu la 11 mpaka 12. Soma.
6:11 na 12 anasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu, nasi twataka sana
Ndio. Hebu rudia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu
kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile
aidhihirishe bidii ile ile ulioanza nayo. Injili ulipoipokea, ulipokea wakati mwingine kwa dhiki, ukateseka, ukateseka. Usikomee kuwa mshiriki wa kanisa peke yako baada ya kubatizwa, lakini usiwe mfuasi. Bidii ya kuwa mfuasi endelea nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Kwa utimilifu wa matumaini mpaka wapi?
Mwisho.
Mpaka Bwana wetu atakapoonekana katika mawingu. Sisi ni wafuasi wa Kristo.
12 anasema, ili msiwe wavivu,
Ndiyo. Musiwe wavivu,
bali mkawe wafuasi wa hao
mkawe wafuasi
waadhihirishio ahadi kwa imani na uvumilivu.
mnaodhihirisha ahadi na imani katika maisha yetu hayo yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Rudia mstari wa 12.
12 anasema, ili msiwe wavivu,
Sikiliza. Hebu simama. Acha uvivu. Acha nini? Uvivu. Mungu anajua tuna uzembe wa kutosonga mbele kumfuata Yesu. Kutembea naye tunaona uvivu. Kumfuata tunaona uvivu. Acha uvivu. Tembea pamoja naye. Endelea.
ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi
Msiwe wavivu, mkawe wafuasi wa hao
wa hao wadhihirishao ahadi
wanaodhihirisha ahadi
kwa imani na uvumilivu.
kwa imani na uvumilivu. Ni kweli katika kumfuata Yesu kuna changamoto zake, lakini uvumilivu Mungu amekupatia, hekima amekupatia, maarifa amekupatia, ujasiri amekupatia. Songa mbele katika imani, songa mbele katika kutembea naye, mfanye kuwa Bwana wako na yeye atakukaribisha katika malango ya mbinguni.
Amen.
Wangapi wanasema Mungu nisaidie kuwa mfuasi wa Kristo ili maisha yangu yawe salama? Simama tuombe. Tunapokuja kwa hapa mbele, tunapokuomba, naomba Pastor Barnabas asoge hapa mbele. Najua kuna watu ambao wameguswa na jambo hili, wanataka kuwa wafuasi kweli kweli wa Yesu Kristo, na pengine hujabatizwa hata hujawa mshiriki. Ni afadhali utangulize kufuasi kwa Kristo, ushiriki utafata baadaye. Kama kuna watu ambao wanataka kubatizwa ni kesho, eh? Kesho nafikiri ni Ijumaa tunabatiza. Wale wanaotaka kubatizwa, tembeni mje hapa mbele ili Pastor Barnaba awaweke wakfu muweze kuwa wafuasi wa Yesu Kristo kweli kweli. Tembeni mje hapa mbele. Wote wanaobatizwa, wanaotaka kubatizwa, njoni hapa mbele. Na sisi wengine ambao tumeamua kuondoka kuwa washiriki peke yake, tubakie washiriki sawa, lakini tuwe wafuasi wa Kristo. Songa, piga hatua 5 mbele kusogea hapa kama unakubaliana na hilo, ili Pastor Barnaba atuweke wakfu tuweze kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Je, wewe ni mfuasi? Najua umeitwa. Najua Yesu amekwambia jikane nafsi yako na ubebe msalaba wako na umfuate. Kumfuata ni kuwa mfuasi. Kumfuata ni kuwa mfuasi siku zote. Na mfuasi ni tofauti na mshiriki. Usikomee kuwa mshiriki. Kuna watu wanasaka ushirika wao kila wakati, na hata wakati mwingine wanapoondolewa wanakuwa wakali kwa sababu wanakuwa ni wanachama. Usiwe mwanachama tu wa kanisa, kuwa mfuasi wa Kristo ndio jambo kuu katika maisha ya Ukristo. Bwana wabariki sana. Bwana, kuna wengine wanakuja wanaobatizwa, sogeni hapa mbele kama wapo, njoni, njoni haraka. Tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Wimbo namba ngapi wote tunapoimba? Furaha gani na ushiriki? Haya, nani anaanzisha wimbo? Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani nikimtegemea. Mtegemee Yesu, huyo ndio Bwana wetu, huyo ndio mfuate siku zote. Acha mengine, usiwe mvivu, songa mbele, uwe mfuasi wa Yesu Kristo, na watu wajue wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo, na Bwana hata kuacha. Mtegemee yeye. Tegemea Mwokozi. Tembea uje hapa wakati Pastor Barnaba anapokuja usogee. Nikimtegemea Yesu tu, hata rahisi, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea.
Yesu. Tuombe. Baba mwema mtakatifu, Mungu wa mbinguni, hakika tumeuona mkono wako katika ibada ya leo. Umetufunulia mambo makubwa katika maisha yetu ambayo tunapaswa tuyafahamu. Tunapaswa kufahamu habari ya mshiriki na habari ya mfuasi wa Yesu. Tunakushukuru kwa sababu sisi tayari washiriki. Inawezekana ni washiriki tu, lakini bado hatujawa wafuasi wa Yesu. Tunakualika mchana wa leo tufanye kuwa wafuasi wa Yesu. Tukufuate wewe, tutende mapenzi yako na jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Asante kwa sababu ya upendo wa pekee kupitia hotuba ya mchana wa leo. Wapo wana na binti zako ambao wamejitoa kukupokea, wamejitoa kukufuata ili waweze kuwa wafuasi wa Yesu, na waweka mikononi mwako Yesu. Uwalinde na kuwatunza, uwaongoze katika maisha yao, wakufuate wewe, waungane na wafuasi wengine wanaoendelea kukufuata wewe, na jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Endelea kumpatia afya njema mchungaji Makoye pamoja na familia yake. Endelea kuwapatia afya njema wahudumu wengine pamoja na familia zao. Na zaidi ya yote, bariki makambi haya. Tubariki sote, maana ndivyo tunavyoomba tukiamini umesikia, kupitia katika jina la Mwokozi wetu Yesu.
Amina. Bwana apewe sifa.
Wangapi tumebarikiwa na ibada ya mchana wa leo? Tupungiane mikono. Watu wa Mungu tupunge mkono. Watoto wa Mungu je, tupunge mkono? Mshiriki umeweza kutambua kama wewe ni mfuasi wa Kristo ama ni mshiriki. Watu wa Mungu tupunge mkono. Watoto wa Mungu je? Hapo kuna makundi mawili mtazamaji, kama unavyoona kuna watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Mchana wa leo Mchungaji David Makoye ametubariki na somo lilokuwa linasema wewe ni mfuasi au ni mshiriki? Tafakari na kisha chukua hatua, kwani mfuasi wa Kristo unatakiwa uwe unamtumainia Mungu na ujitoe wewe, sio utoe mali yako, lakini wewe kwa muda huo haupo. Toa vyote na Mungu atakuzidishia. Tokea hapa mtaa Capri Point, wilaya Nyamagana, jiji la Mwanza, sisi leo tumebarikiwa na Mchungaji David Makoye. Ama kwa hakika tunazidi kumuona Mungu katika maisha yetu kila itwapo leo, kwani leo watu watatu wamejitoa kuwa wafuasi wa Kristo na tayari wamejitoa kwa ubatizo siku ya Ijumaa. Hivyo nikushawishi na wewe na nikusihi ambaye upo mbali na kanisa la Waadventista wa Sabato, utafute lililopo jirani na wewe na kisha na wewe ujitoe kwa Yesu Kristo ili uwe mfuasi wake kweli kweli.
Naam, nyuma yetu ipo kwaya ya Waadventista wa Sabato Bubombi. Hii kwaya inakuja kutubariki kwa wimbo mmoja tunapomaliza kipindi hiki, na wanakuja na wimbo mzuri sana. Wimbo unasema nizidishie wema wako. Wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kupitia Sifa International Media, kupitia Mahubiri TV na kupitia Power Request Online TV, ajiandae kwa ajili ya kubarikiwa na kwaya hii wanaokuja na wimbo unaosema nizidishie wema wako.
Sisi tunazidi kuzidishiwa wema wa Mungu na Yesu Kristo, kwani hata hawa waimbaji wamekuja na wimbo huo, wanahitaji kuzidishiwa wema. Hivyo mtazamaji, sisi hatuna la ziada mpaka kufikia hapo katika kipindi cha Matendo ya Kanisa, ni katika kipindi cha Karama na Uimbaji na Matendo ya Kanisa. Bye bye.
Kweli.
Nizidishie wema wako Bwana, nafsi yangu imeshindwa. Rohoni mwangu nawaza mema, lakini mwili mdhaifu. Mapito yangu maovu, na kuomba uyafumbie macho. Nizidishie wema wako, nihesabiwe haki. Nizidishie wema wako Bwana, nafsi yangu imeshindwa. Rohoni mwangu nawaza mema, lakini mwili mdhaifu. Mapito yangu maovu, na kuomba uyafumbie macho. Nizidishie wema wako, nihesabiwe haki. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Ninakupenda zaidi ya vyote, lakini mwili mnyonge.
Nihesabiwe haki. Neema yako inaweza kunifanya nifae. Ninakupenda zaidi ya vyote, lakini mwili mnyonge. Usinichoke ninapojikwaa, neema yako uzidishe. Matendo yangu kamwe hayatanifanya nihesabiwe haki. Neema yako inaweza kunifanya nifae. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Machozi yangu, sadaka zangu hazitanikamilisha. Wewe uliye mwombezi wangu, unitetee nisishindwe. Mapambano kama yangu uliyaonja, lakini ulishinda. Unipe siri ya ushindi, nifae hata kwako. Machozi yangu, sadaka zangu hazitanikamilisha. Wewe uliye mwombezi wangu, unitetee nisishindwe. Mapambano kama yangu uliyaonja, lakini ulishinda. Unipe siri ya ushindi, nifae hata kwako. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe.
Mungu wangu siku zote, nikikukumbuka katika maombi yangu, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wale wenye haki, masikio yake husikiza maombi yao, bali uso wa Bwana kwa watenda mabaya. Hakuna ombi la mwenye dhambi ambalo Bwana Mungu hatasikia. Namshukuru Mungu wangu siku zote, nikikukumbuka katika maombi yangu, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wale wenye haki, masikio yake husikiza maombi yao, bali uso wa Bwana kwa watenda mabaya. Hakuna ombi la mwenye dhambi ambalo Bwana Mungu hatasikia. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma, ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma, ombeni na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Ahimidiwe Bwana Mungu siku zote, maana amesikia sauti ya dua zangu, amenitendea fadhili za ajabu katikati ya boma. Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Siku kwa siku huichukua mizigo yetu, ndiye Mungu wa wokovu wetu. Ahimidiwe Bwana Mungu siku zote, maana amesikia sauti ya dua zangu, amenitendea fadhili za ajabu katikati ya boma. Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Siku kwa siku huichukua mizigo yetu, ndiye Mungu wa wokovu wetu. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma, ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma, ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma, ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma, ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma, ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma.
Nira, oh, nira, nira ya Bwana Yesu ni laini, na mzigo wake kwetu ni mwepesi. Njoni nyote kwangu mnaosumbuka, lemewa na mizigo, asema njoni mtapumzika. Nira, oh, nira, nira ya Bwana Yesu ni laini, na mzigo wake kwetu ni mwepesi. Njoni nyote kwangu mnaosumbuka, lemewa na mizigo, asema njoni mtapumzika. Nami nalifurahia waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana, aita watu wote wenye mizigo mizito, nyumbani atawapumzisha, nyumbani atawapumzisha. Nami nalifurahia waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana, aita watu wote wenye mizigo mizito, nyumbani atawapumzisha, nyumbani atawapumzisha. Neno, neno, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, nitazame uzuri, kutafakari hekaluni mwake. Neno, neno, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, nitazame uzuri, kutafakari hekaluni mwake. Nami nalifurahia waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana, aita watu wote wenye mizigo mizito, nyumbani atawapumzisha, nyumbani atawapumzisha. Nami nalifurahia waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana, aita watu wote wenye mizigo mizito, nyumbani atawapumzisha, nyumbani atawapumzisha. Nami nalifurahia waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana, aita watu wote wenye mizigo mizito, nyumbani atawapumzisha, nyumbani atawapumzisha. Nami nalifurahia waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana, aita watu wote wenye mizigo mizito, nyumbani atawapumzisha, nyumbani atawapumzisha. Nami nalifurahia.